Hello, karibu endelee kujifunza. Tunaendelea na somo la 31, lesson 31. Na katika lesson 31 tutaona matumizi ya in spite of, despite, in spite of the fact that, despite the fact that, lakini pia tutaona matumizi ya despite ikiwa imeungana na herself, ambapo pia unaweza ukasema despite herself, despite myself, despite themselves na kadhalika. Kwa hiyo kupitia sentensi tulizonazo katika mifano hii, jumla tuna mifano 8, tutaona matumizi ya hivi vitu ambavyo nimesema pamoja na maana yake kwa Kiswahili. Na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kuanzia somo la kwanza mpaka somo la 30, basi hapa utapata kitu cha kuzidi kuboresha ule ufahamu wako ulionao katika Kiingereza. Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza. Jambo la msingi ni kuwa makini kuanzia mfano wa kwanza mpaka mfano wa mwisho na kila kitu unachokieleza katika mfano husika. Example 1. In spite of his family problems. In spite of his family problems inamaanisha licha ya matatizo ya familia yake au licha ya matatizo yake ya kifamilia. In spite of his family problems, licha ya matatizo ya familia yake au licha ya matatizo yake ya kifamilia. Huku mbele kuna maelezo yanaendelea, lakini jambo la kwanza la kuzingatia ni haya maneno matatu: in spite of. In spite of ndio kwa Kiswahili licha ya, in spite of. Lakini pia haya maneno matatu ni sawasawa na hili neno utakaloliona katika mfano wa pili, despite. Kwa hiyo despite ni sawasawa na in spite of. Pale ambapo despite itatumika hapo unaweza ukabadilisha na kuweka haya maneno matatu in spite of. Lakini pale ambapo in spite of imetumika unaweza ukabadilisha ukaweka despite. Kwa hiyo wakati wa kujifunza utaona kipi kitakuwa rahisi kwako kuweza kukitumia. Lakini jambo la msingi ni kuyaelewa yote ili hata utakapokuta imetumika katika sentence tofauti tofauti uweze kuelewa ni nini kimezungumzwa hapo. Kwa hiyo mfano wetu wa kwanza ni in spite of his family problems, licha ya matatizo yake ya kifamilia, he comes to work every day. He comes to work every day inamaanisha anakuja kazini kila siku au yeye huja kazini kila siku. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho, in spite of his family problems, he comes to work every day. Licha ya matatizo yake ya kifamilia, anakuja kazini kila siku. Twende mfano wa pili ambao ni huu hapa, despite their minor weaknesses. Weaknesses ni udhaifu au wengine wanasema madhaifu. Kwa hiyo minor weaknesses ni udhaifu mdogo, wengine wanasema udhaifu mdogo mdogo au madhaifu madogo au madhaifu madogo madogo. Kwa hiyo despite their minor weaknesses, kwa utagundua kwamba despite haina of, ila in spite ndio inaenda na of. Kwa in spite of au despite. Despite their minor weaknesses, licha ya matatizo yao madogo madogo au licha ya matatizo yao madogo, we still need them. We still need them inamaanisha bado tunawahitaji. Hili neno still ndio linasimamia hilo neno bado kwa Kiswahili. Lakini we need them peke yake inamaanisha tunawahitaji. We still need them, bado tunawahitaji. Kwa pamoja, despite their minor weaknesses, we still need them. Licha ya matatizo yao madogo au licha ya matatizo yao madogo madogo, bado tunawahitaji au bado sisi tunawahitaji, kwa sababu hapa ni we. Ambapo pia ungeweza kusema in spite of their minor weaknesses we still need them, na maana ya Kiswahili ingebaki ile ile. Twende katika mfano wa tatu, example 3. Example 3 iko hivi: we have to finish this task. We have to finish this task inamaanisha lazima tumalize kazi hii. Task, kazi. Lazima tumalize kazi hii. Despite the weather. Despite the weather inamaanisha licha ya hali ya hewa. We have to finish this task despite the weather. Tunatakiwa, ni lazima tumalize kazi hii licha ya hali ya hewa. Lazima tumalize kazi hii licha ya hali ya hewa. We have to finish this task despite the weather. Lazima tumalize kazi hii licha ya hali ya hewa, ambayo inamaanisha kwamba hali ya hewa hata ikiwa mbaya, lazima kazi hii tuimalize. Kwa hiyo kama umekuwa makini, umeona kwamba despite au in spite of inasimama pale ambapo kitu fulani kinafanyika japokuwa mazingira hayaruhusu kikawaida kitu hicho kufanyika. Number 4, she sleeps with her boss. She sleeps with her boss inamaanisha analala na bosi wake, ambayo inamaanisha ana mahusiano ya kimapenzi na bosi wake. Despite herself.
Despite herself inamaanisha licha ya yeye mwenyewe kutopenda. Despite herself maanake yeye mwenyewe hapendi kufanya hicho kitu, lakini analazimika kukifanya. Ndio utatumia despite herself. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe kuna kitu fulani unakifanya japo hautaki kukifanya au unajua hautakiwi kukifanya, utasema kwa mfano, I do this work despite myself. Ninafanya kazi hii licha ya mimi kuto kuipenda au japokuwa siipendi. I do this work despite myself. Ambapo hapa herself unaweza kubadilisha myself, themselves, ourselves na kadhalika kulingana na mahitaji yako binafsi, lakini pia utabadilisha na huku mwanzo. Kwa hiyo kwa pamoja hii sentence inakuwa she sleeps with her boss despite herself. Analala na bosi wake au yeye hulala na bosi wake licha ya yeye kutopenda au japokuwa yeye hapendi, au wengine wanasema ingawa yeye hapendi. Number 5, despite being sick, licha ya kuwa mgonjwa au licha ya kuumwa. Hili neno being limetokana na lile neno be tuliloliona katika somo lililopita, ambapo ilikuwa nasema I want to be, ninataka kuwa. Kwa hiyo being na yenyewe ni kuwa. Despite being sick inamaanisha licha ya kuwa mgonjwa au licha ya kuwa katika hali ya kuumwa, ambapo sasa hapa hili neno sick linaweza kutoka na kuwa unaweka vitu vingine. Kwa mfano despite being tired, licha ya kuwa katika hali ya uchovu au licha ya kuchoka. Despite being happy, licha ya kuwa na furaha au licha ya kuwa katika hali ya furaha. Huku mbele sasa utaendeleza maelezo mengine yote unayotaka kulingana na uhitaji wako binafsi. Lakini twende na sentence yetu ya tano. Despite being sick, you must come here early. Despite being sick, you must come here early. You must come here early inamaanisha lazima uje hapa mapema au hauna budi kuja hapa mapema. Despite being sick, you must come here early. Licha ya kuwa mgonjwa au licha ya kuumwa, lazima uje hapa mapema. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano nambari 6, example 6. Despite cooking early. Kwa hiyo utaona hapa despite, kama unafuatisha kitendo moja kwa moja kitakuwa katika ongezeko la ing mwishoni. Kwa hiyo tumeona kwa mfano kule be imekuwa being, hapa cook imekuwa cooking. Despite cooking. Kwa hiyo ungeweza pia kusema in spite of cooking. Kwa despite cooking early, licha ya kupika mapema. I can't sleep early, siwezi kulala mapema. Because, kwa sababu, I still have other things to do, bado nina vitu vingine vya kufanya. I still have other things to do, ambapo hili neno still lingetoka tungekuwa I have other things to do, ambayo inamaanisha nina vitu vingine vya kufanya au nina mambo mengine ya kufanya, lakini I still have other things to do, bado nina vitu vingine vya kufanya au bado nina mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata despite cooking early, I can't sleep early because I still have other things to do. Licha ya kupika mapema, siwezi kulala mapema kwa sababu bado nina vitu vingine vya kufanya au bado nina mambo mengine ya kufanya. Mfano mwingine tulionao ni mfano wa 7, example 7. Many people don't want to read books. Many people don't want to read books inamaanisha watu wengi hawataki kusoma vitabu. Many people don't want to read books. Despite the fact that. Despite the fact that inamaanisha licha ya ukweli kuwa au licha ya ukweli kwamba. Kwa hiyo kile unachokisikia kwa Kiswahili kikisemwa licha ya ukweli kuwa, licha ya ukweli kwamba, ndio hii hapa despite the fact that. They can transform their lives. They can transform their lives inamaanisha vinaweza kubadili maisha yao, kwa sababu hapa tunazungumzia vitabu, books. Vinaweza kubadili maisha yao au vinaweza kugeuza maisha yao. Transform inamaanisha badili au geuza. Kwa hiyo kwa pamoja tunapata kitu kifuatacho. Many people don't want to read books despite the fact that they can transform their lives. Watu wengi hawataki kusoma vitabu licha ya ukweli kwamba vinaweza kubadili maisha yao. Ambapo kama utakumbuka despite inaweza ikaondoka ukaweka in spite of. Kwa hiyo sentence hii ikawa many people don't want to read books in spite of the fact that they can transform their lives.
na maana ikabaki vile vile kwa Kiswahili. Mfano wa mwisho tulionao ni huu hapa. Kuna mfano ufuatao wa mwisho, I am here to help you my friend, ambao ni rahisi tu, nadhani hii umewahi kukutana nayo mara kadhaa kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa masomo. I'm here to help you my friend, niko hapa kukusaidia wewe rafiki yangu, au niko hapa kukusaidia rafiki yangu. In spite of the fact that, in spite of the fact that, licha ya ukweli kwamba, licha ya ukweli kuwa, I am still tired. I am still tired inamaanisha bado nimechoka. I am tired peke yake inamaanisha nimechoka. I am still tired, bado nimechoka. Kwa hiyo unaweza ukachukua kipande hiki ukawa unabadilisha tired na kuweka vitu kama I am still happy, bado nina furaha. I am still sick, bado ninaumwa na kadhalika. Lakini kwa pamoja mfano wa 8, example 8 unakuwa I am here to help you my friend in spite of the fact that I am still tired. Niko hapa kukusaidia rafiki yangu licha ya ukweli kwamba bado nimechoka. Baada ya kuona hizi sentensi na maana yake kwa Kiswahili, naamini kuna kitu utakuwa umejifunza. Lakini sasa tufanye marudio kwa sentensi moja moja nitakayokuwa ninaisoma kwa Kiingereza tu, kisha wewe utakuwa unaona kama unakumbuka maana ambayo nimeitoa wakati ninatoa maelekezo kwa Kiswahili. Sentence number 1. In spite of his family problems, he comes to work every day. Number 2. Despite their minor weaknesses, we still need them. Number 3. We have to finish this task despite the weather. Number 4. She sleeps with her boss despite herself. Number 5. Despite being sick, you must come here early. Number 6. Despite cooking early, I can't sleep early because I still have other things to do. Number 7. Many people don't want to read books despite the fact that they can transform their lives. Number 8. I am here to help you, my friend, in spite of the fact that I am still tired.